Hapa ni taarifa ambayo kimsingi naona ina trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusu Dogo Janja, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema linafanya uchunguzi juu ya tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Sombetini jijini Arusha. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo imeeleza kuwa Bakari alipigwa risasi ya mguu na Abdulaziz Abubakar almaarufu kama Dogo Janja kutokana na kile alichodai kuwa alikuwa akijihami. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Bakari na mtu mwingine mmoja walitaka kumvamia Dogo Janja wakati alipokuwa akishuka kwenye gari lake Agosti 23 majira ya saa 5:30 usiku. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, wakati Abdulaziz mkazi wa Levolosi alipokuwa akishuka kwenye gari alidai kutaka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake wakiwa na silaha ya jadi. Hali hiyo ilisababisha mtuhumiwa huyo kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi Bakari, imesema taarifa ya jeshi la polisi. Inaelezwa kuwa polisi mkoani Arusha wamewakamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo na wamesema uchunguzi zaidi unaendelea. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha siku ya hii leo. Miongoni mwa habari ambayo naona imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kimuhusu msanii huyo Dogo Janja ambaye pia kimsingi tulimuona hivi kati ameingia kwenye masuala ya siasa. Alikuwa anahitaji kuchaguliwa, amechaguliwa kugombea udiwani kata ya Ngarenaro. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.